Na mtazamaji, karibu tuende moja kwa moja katika mazungumzo katika siku ya leo. Tuko na Miriam wa Migomba kutoka Tanzania na Bi Msafwari ambaye yuko County 001, tukizungumza hoja ya wajane kwamba muda gani sahihi wa mtu kusahau yaliyopita na kuanza maisha mapya ya ndoa.
Naam, kuna mmoja hapa Bi Msafwari amezungumza, anasema kuoa au kuolewa kwa mtu tena baada ya mpenziwe kuaga, huo ni uamuzi wake, wala hafai kushurutishwa, na pia inalingana na umri wake. Ukiwa mdogo ni sawa, lakini ukiwa umezeeka tuliza boli. Huyu ni Dela Sofi kutoka Bukhwala. Sijui kama unakubaliana na Dela.
Ni kweli tunaweza nikasema kwamba akiwa mdogo anaweza akaamua, lakini kitu ambacho ningependa kusema, binadamu ni binadamu. Maanake tukisema kwamba labda akiwa mzee hataamua, maana tukizungumzia wajane kuna na wale wa kiume pia ambao wamefiliwa. Na tukizungumzia hivyo nasema kwamba wale ambao wamefiliwa si rahisi mwanamume kukaa peke yake. Hata wale watu wazima wanaosema kwamba sitaolewa, wanaoamua, si kazi rahisi ule uamuzi. Kwa sababu kuna wakati mwingine jambo lingine unakuwa nalo wataka kushare na mwenzako, lakini unakosa mtu wa kushare naye. Na ninapozungumzia hivi nazungumza wale ambao wako na mabwana zao waelewe kwamba kuna shida anapokosekana, hasa akifa. Lakini nasema hivyo, hata kama umefiliwa kwa mfano na umekaa wewe mwenyewe akili yako itakwambia kama siku zako zimefika ama hazijafika. Maanake kwa upande wa kina mama kuna ndugu zetu wengine ambao huwa wanakaa eda miezi mitatu, lakini sidhani miezi mitatu hapo unaweza kuamua ati unaolewa. Inategemea hata huyo bwana mwenyewe ulikaaje naye katika ndoa. Kwa sababu kama ni bwana ambaye ulikuwa ama kama ni partner mwenzako ambaye ulikuwa mnapendana, moyo wako utakuwa mzito. Lakini nasema hivi, kuna muda Mungu hukuletea faraja ukasikia kuamua jambo la kufanya. Nafikiri hivyo ndivyo nitakavyo kujibu kwa sasa.
Na Miriam, nafikiri ni mjadala kwa sababu kuna wengine wanakuwa na mapenzi ya watoto kiasi cha kwamba anaona kwamba akianza maisha mengine watu labda watamuelewa, anataka ile siku ambayo watoto wamuelewe ndio aanze maisha. Na pia kuna baadhi wanahofia kwamba jamii itasemaje, labda pengine wakiona kwamba nimeanza maisha yangu mapya. Kwa nafikiri ni mtihani sana kwa watu. Kuna wengine wamevumilia, si kwamba wanataka, lakini hawana jinsi.
Kuna kitu kimoja Rashidi, kwamba sisi kama sisi, mtu mwingine anajenga hofu kwamba leo nikisema nikaolewe kama ulivyosema, jamii itanielewa vipi? Lakini kumbe yule mjane na yeye ana haki zake za msingi za kuweza kupatiwa, kwa sababu kuna aina tatu nazungumza. Kuna aina ya ndoa ya kwanza ya kimila, kuna aina ya ndoa ya pili ya kidini, kuna aina ya ndoa ya tatu ya kiserikali. Hizi ndoa hizi tatu, tukirudi kwenye misingi ya ndugu na jamii, tukirudi kwenye ndoa ya kidini kama alivyozungumza Bi Msafwari kwamba kuna dini ya Kiislamu kwamba mke anatakiwa akae miezi mitatu eda. Atakaa miezi mitatu eda ni kwa sababu inawezekana wakati mume anakufa huyu mke ni mjamzito, lakini baada ya hapo sasa yeye kama yeye nafsi yake inatakaje? Lakini kuna mwingine anatamani kuolewa lakini anajenga hofu ndugu na jamii. Na kuna mwingine leo hii anatamani kuolewa lakini ndugu wanajenga hofu kwa sababu ya mali. Hakuna kitu kingine hapo. Lakini tukirudi pia kuna ndoa za kimila. Ndoa za kimila kuna watu ambao leo wanaoana kabila moja. Hapo alipo anatamani aolewe na mtu mwingine, lakini inakuja mila inamzuia, inasema aolewe kwa kurithiwa. Ndipo tunaporudi kwenye mila kandamizi, hapo anashindwa jinsi ya kuolewa. Lakini kuna ile ndoa ya kiserikali, mume mke amekufa, kila mmoja pale sasa ana uhuru wa kusema kwamba sasa niolewe ama nioe. Lakini atakapoamua kuoa, mume anaogopa, anasema inawezekana ndugu wakanihisi labda huyu mwanamke nilikuwa naye kabla, kumbe hakuna. Lakini katika yote kwamba mjane huyu Anapaswa kupewa uhuru wake wa kusema sasa kwamba sasa nina uhitaji wa kuishi maisha yangu, lakini huu uhuru mjane hawezi kupata hata kidogo, Rashid, kutokana na mila tamaduni zetu za Kiafrika, kwa sababu atakapoolewa na mwanaume mwingine, watu wengi uhisi mali ya ndugu yao inakwenda kwingine, mpaka jamii haitoweza kumwelewa. Tunaona watu wengi kwenye mitandao ambao leo alikuwa na mume, lakini mwisho wa siku amemwonyesha mume wake mwingine, watu wanaendelea kumshtumu, lakini wenye uelewa wanamwambia, wanasema sasa mlitaka abaki hivyo hivyo asiolewe?
Naam, nafikiri ni swala zito, na labda pia nitakuuliza Bi Msafwari kabla pia Miriam achangie kwa hili swali, ni kwamba kuna wale wakati mwingine mtu umeoa, una watoto ambao nao pia washaanza familia zao, alafu mume wako anafariki ama mke wako anafariki, watu wanakuambia kwamba ushatuzaa sisi na sisi tushazaa, mpaka una wajukuu, wao ni wakubwa. Watafuta nini katika maisha ya ndoa? Mbona usikae tu kwa kulea na ukamaliza maisha yako? Wapo watoto ambao wanawaambia wazazi wao kwamba unatafuta nini cha msingi, umri huo watafuta nini?
Nasikia kuna watoto ukataza, kama ni mama akamwambia mama, wewe umeshakuwa mtu mzima. Nashukuru Mungu mimi sijakatazwa na mtoto wangu yoyote akanambia mama, haifai usifanye hivi, kwa sababu sikuwa na haja ya kufanya. Lakini kuna jambo moja ambalo ningependa kusema tena pia, wakati unapokuwa mjane mama, hata kama umeachwa ukiwa mtu mzima, uchunge tena sana, maana kuna wanaume pale wanakuangalia, hata si kwamba wanakupenda wewe, lakini wanapenda kile ulichokiachiwa. Sasa kuna wale wanawake wapumbavu, utakuta kwamba mtu amempenda mtu, anauza hata kile alichoachiwa mpaka anabaki hana kitu. Kwa hivyo ndio pale inatakikana mtu kujiadhari, kuona kwamba je, ni kidogo kipi nilichoachiwa ambacho kuna watoto. Maanake hata kama kuna watoto pale walioa ama waliolewa, unaweza kuwa labda kuna mwingine mmoja ulibakishiwa wa kuendelea kusomesha. Kwa hivyo nasema kwamba ni mtu kuangalia kweli huu ni upendo unapendwa, lakini kwa kweli mtu ukiwa mtu mzima mwenyewe roho inaweza ikakataa, lakini hakuna roho kongwe.
Miriam, wasemaje kwa hili?
Wanasema ng'ombe hazeeki maini, ila watoto wanazuia kwa sababu wao wanaona aibu. La kwanza kwamba leo wasikie mama yao kaolewa, yani wanapata picha kwamba huyu mume atakwenda kukaa wapi. Ni bora kwamba huyu mume anayeoa na yeye awe ana wadhifa wake, atamtoa mke pale ampeleke kwake. Lakini kitu kingine watoto wanazuia kwa sababu ndoa ni ndoa. Hakuna ndoa ambayo ilokosa migogoro. Kila ndoa ina migogoro yake. Sasa hawapendi kuona kesho na kesho kutwa mama yao kashika tama, alafu wakimuuliza mama hawezi kusema. Unajua mwanamke anapopishana na mke hawezi kusema kwamba mimi nimepishana na mke, na mume wangu. Sasa hicho ndio kitoto watoto ambao kitu hawakipendi. Lakini pia inawezekana huyu mama ameshakoma kwamba hapa kuna umri umefika basi, lakini sasa mwingine misingi ya dini inamfanya kwamba arudi kuolewa kutokana bado yupo kwenye matamanio japo amekoma katika hedhi.
Na Bi Msafwari, labda kidogo nikuulize swali, lakini turekebishe kwamba eda watu wanakaa miezi 4 na siku 10 na wala sio miezi 3.
Oh, ni minne.
Yes, Bi Msafwari, unaanzaje kuambia watoto wako kwamba mimi sasa nataka niolewe ama mimi sasa nataka nioe?
Okay.
Wengi wako katika njia panda. Anakuambia mimi nataka ni move on na maisha yangu, lakini naanzaje kuambia watoto kwamba nataka kuoa na nataka kuolewa?
Hilo ni jambo nzito sana kwa mama kusema neno kama hilo, lakini kuna wengine hata hawatasema, wataona kwa vitendo vya yule mama ama vitendo vya yule baba. Unaona? Sasa watakapokuwa wameona watakuwa wanajua tu ni kitu gani kinaendelea. Lakini mi nasema hivi, kama wewe ni mama, kwa mfano mume wako alifariki na umeamua, hata uko na watoto wakubwa na wewe mwenyewe umeamua, si ukae na bwana pale kwenye nyumba ya yule marehemu, ni utoke uende kwa yule bwana uwezo wake atakapokuwa amekupeleka. Lakini sasa kwa nini aje kwa nyumba? Wajua kuna watu wengine ambao wanaamini Uoe tena useme tumeenda kwa mke ati umeoa, wewe umeolewa. Kama unaoa ni mke umchukue umlete kwako. Kwa hivyo kama kuna mwanamke ambaye anahisi okay, mume wake alifariki na anataka kuolewa, badala ya yule bwana kuwa na mapenzi labda na wale watoto, ni atoke aende nyumba kando. Lakini kama mtamleta pale kwa wale watoto, hapo utakuwa na shida kama watoto ni wakubwa. Na je, kama ni wadogo, unaona kuna kuwa na shida. Kwa hivyo nataka kumwambia mwanamke anayenisikiza labda ni mjane, aangalie kwanza watoto wake wanamhitaji kivipi wale wadogo, kwa sababu wakati unapoamua mapenzi huelewi, na mapenzi yanakufanyaga huoni wala husikii. Ule mtoto ambaye ameachwa mdogo utamgawanyia vipi upendo, na upendo utakuwa umeupeleka kwa kile kizee ambacho umekipata ama kile kijana ambacho umekipata. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uangalie, je, niko na mtoto ambaye anahitaji mapenzi yangu? Niko na mtoto ambaye anahitaji nimwangalilie homework? Kwa hivyo ni jambo la mtu uangalie uone uko vipi. Lakini nasema hivi, kama unapata mtu na unataka kuolewa, watoto wasiwe ni kikwazo kama ni wakubwa na wake na wako na wake zao ama wako na mabwana zao. Ukiamua amua, manake hii ni roho yataka kubembelezwa. Nasema iwapo umepata nenda.
Aha. Lakini Bi Msafwari, labda niongee na Miriam, ukiangalia kwamba umesema kwamba ukisema roho yako unataka kuolewa, olewa, hakuna kizuizi chochote. Lakini kuna mmoja hapa anasema, je, ikiwa mwanamke amefiliwa na mume akiwa mdogo alafu amue kuolewa tena, je, mahari nani atalipwa ama urathi utaenda wapi?
Sasa
Kumbuka kwamba yule mume alifariki akarithishwa mali na anataka tena olewe. Wajua, unakuta kwamba familia nyingine haikubali kwamba wewe umeachiwa mali na mtoto wao alafu uolewe tena na mtu mwingine. Wengi hupokonywa hiyo mali. Je, ni sawa?
Wanapompokonya mali si sawa, kwa sababu ndoa inasema hivi, uhusiano ni wa mke na mume, kitakachowatenganisha ni kifo.
Mimi okay.
Umeona hapo? Uhusiano ni mke na mume, kitakachowatenganisha ni kifo, na kweli kifo kimewatenganisha. Sasa baada ya hapo, yule mwenyewe mwanamke ana uwezo wa kusema nivute mpaka muda ukifika kwamba niolewe, na mahari itakwenda kwa yule mwanamke kwenye familia yake. Ndio maana nilisema kwamba Lulu na Rashid, kinacholeta watu migogoro, kama mwanaume alibahatika kujenga, yule mwanaume hawezi kukaa pale. Kwa mwanamke mwelewa, anapoolewa atakwenda kukaa kwingine, labda kama wameshazaa, inakuta sasa ndipo panapoleta ugomvi baina ya ukoo kwa ukoo, kwa sababu yule mwanamke atakapoolewa, kumbuke mwanzo alizaa na huku atakwenda kuzaa, na huyu mwanaume anajua kabisa kwamba huyu mwanamke mimi nimeshazaa naye, kwa hiyo huyu mtu, watoto pia wana uwezo wa kuingia huku. Ndio panapotokea koo kuweza kutofautiana.
Na Miriam, kuna swali nitakuuliza pia katika maelezo yako.
Lakini
Naomba kuna binti ambaye katika njia panda, mumewe amefariki akiwa yeye bado ni umri mdogo, ameachiwa mali na mume wake. Hivyo basi kama ataenda kuolewa na mwanamume mwingine itaonekana kwamba zile mali za marehemu ndizo ambazo anaenda kula raha wenyewe kama wanavyosema na mwanamume mwingine, na kuna watoto ambao atakana wasomeshwe.
Anatumia
Kwa hiyo anaogopa kuingia katika mahusiano mengine. Akitembea nje labda kutafuta sehemu akanyoshe mwili wake, ataonekana kwamba yule bibi alifiliwa juzi, ashaanza tabia mbaya.
ruka njia.
Akitaka kumleta nyumbani yule pia naye anakosa heshima. Kwa hiyo inafika mahali anashindwa afanye kipi aache kipi. Unaweza shauri vipi binti kama ambaye anatuzama kwa sasa hivi?
mimi ninachotaka kumwambia kwanza, binti aangalie toka mume wake amefariki ni muda gani na waliishi vipi yeye na mume wake. Na ndio maana nikasema kwenye uhusiano mke na mume kinachowatenganisha ni kifo, na baada ya hapo amwe ajue huyu mwanaume ana upendo wa dhati na anataka kumuoa kweli, na baada ya hapo kwamba kweli anataka kumuoa, kwa sababu kuna mwanaume anatanguliza kukuoa kwa sababu ya mali, hajahaji kwa upendo kwa sababu ya kwako wewe. Lakini kama amebahatika kuzaa, basi zile mali aziwape watoto, lakini baada ya hapo atoke yeye, kama asikae kwenye ile nyumba ya yule mwanaume, atoke aende yeye wakaanze maisha mapya na yule mwanaume, na yule mwanaume amwambie kabisa kwamba zile mali sio zangu, mali zile ni za watoto wangu, ama mali zile ni za familia ya mume wangu amechukua. Alafu aone kwamba huyu mwanaume ni kweli ana mapenzi ya dhati na yeye ama ana mapenzi ya dhati na yeye, kwa sababu anapoingia katika ndoa mwanaume anaweza kuingia akataka kumuoa kwa sababu ya mali, hakuna kitu kingine.
Kuna mmoja hapa anauliza Bi Msafwari, na kama mume ameaga na mke anataka kwenda kwao, anaweza ruhusiwa kwenda? Manake wengi huzuiliwa. Unaenda wapi? Una wajukuu wetu, una watoto wetu, unaenda wapi? Bi Msafwari.
Sasa kwenda kwenu na kutegemea na we miaka yako iko namna, yani ikoje, ama wewe unajiweka vipi? Kwa sababu kama umekaa na unataka kwenda kwenu, kwenda kama nikusalimia, si watu wataelewa tu ni mtu mzima uko nyumbani kwako, utakuwaje ruhusa iwe kwamba huwezi kwenda kusalimia kama ni kwenu kwenda kusalimia? Mimi sioni kama kuna ubaya, isipokuwa hivyo vifungo vya kufungiwa ni kwa huwezi kwenda kwenu itakuwa ni makosa. Na unajua tena hapo mtu anapofiliwa akibaki kwa nyumba, kwa mfano, mambo ni mengi sana kwenye akili. Labda katika kwenda kwa anataka katika njia mojawapo ya kumliwaza, manake mtu unakuwa unajua unakuwa nyumba inakushinda tena sana. Kwa hivyo anaposikia kwenda, sioni ni kwa nini watu wamzuilie asiende, na mimi naona kama anajiweza ni aende asalimie, manake hiyo kwenda ni mojawapo ya matibabu.
Na Miriam, kuna swali lingine pia ningependa kuuliza kwamba kuna wale watu ambao labda pengine ni mume mke wake alifariki ama ni mke mume wake alifariki, alafu hata kuanzisha mahusiano mapya labda hana hata hakujaliwa mtoto, lakini kuna ile hofu ya kwamba ukimchagua yule ulimchagua, familia inakuja nasema kwamba hawa lazima walijuana kitambo. Huyu lazima alikuwa anamsaliti marehemu dada yetu, huyu alikuwa lazima anamsaliti marehemu kaka yetu. Kwa hiyo unaona kwamba mtu anaogopa kwamba huyu ninayempenda huyu hapa mbele yangu, lakini najua nikiamua tu yatatokea mengi ambayo labda si ya ukweli.
Rashidi, dhana huwa haizuiliki. Huwezi ukamzuia mtu kukudhania, hata akikaa miaka 3 ndo aje kuoa. Lazima watu watatengeneza dhana kwamba huyu alianzisha uhusiano kabla ya hii miaka 3. Hata ukae miaka 10, ye kama ameamua kwamba achague mwanamke ambaye yuko sahihi, mwanamke ambaye yuko ndani ya moyo wake, mwanamke ambaye anaweza kumlelea watoto wake ama mtoto wake, kama mke aliacha mtoto ama watoto, ama ni mwanamke ambaye atakayeweza kunisikiza. Unajua wanaume wana tabia moja. Nimefanya hii utafiti, nimekuja kugundua kwamba mwanaume kama amefiwa atatafuta mwanamke, ndio maana unakuta anakaa muda mrefu, atatafuta mwanamke ambaye atakayeendana kimuonekano, kitabia, kwamba anaendana na yule marehemu mke wake. Kwa hiyo asiende tu kwamba kwa sababu nimefiwa basi hapa pamoja nichukue huyu mke, hapana. Lakini kwamba yeye hawezi kuzuia dhana ya mtu hata siku moja. Mtu akiweka dhana yake ameweka, kama anatoa maamuzi ya kuoa aoe.
Kuna mmoja hapa anasema mnajua kwamba hii mada mnayozungumzia inagusa wengi. Kuna mmoja anasema Justice kutoka Embu, unajua watoto wengine waliweza kumuua mtu baada ya baba yao kufa walipoona mtu mwingine anaingia kwa nyumba ya baba yao marehemu. Unaona ni kitu ambacho hawajazungumziwa.
Naam. Na ni mtihani, na pia ukizungumza
Ni kizito. Watoto wengine huwa hawataki. Wengi watoto huwa hawapendi kabisa kumwona mama yao amependwa na mtu mwingine. Na hata baba pia akifiliwa, watoto wake wa kike huwa hawapendi kuona baba amefanya nini, ameoa. Kwa hivyo hilo jambo liko kote kote. Lakini la muhimu ni ile kuuliza, je, ikiwa huyu mtu ameamua maisha yake atakuwaje? Na kwa mwanamke ni afadhali kushinda kwa mwanamme. Wajua kwa mwanamme nikisema hivyo ni kwa sababu ya kupikiwa chakula. Inakuwa ni vigumu tena sana. Wacheni akiamua mumpatie nafasi ya amue. Maanake kuna vitu vile ambavyo kuna mwingine msichana alikuwa anamuuliza babake, baba ni kitu gani umekosa unaenda kuwa na kila kitu tunakufanyia. Hauwezi kumfanyia babako kila jambo. Kwa hivyo ikiwa baba ameamua, mwache baba aoe.
na kwa sekunde 30 labda pengine Miriam, kuna mtu pia ameweza kuuliza kwamba kuna yule mtu ambaye anaoa, alikuwa amejenga nyumba yake, mke amefariki, ameoa, alafu anamleta yule mwanamke katika ile nyumba. Na kuna mwanamke anahofu kwamba siwezi ishi hapa, palikuwa na mke wako, na yule jamaa anambia hapa ni kwangu, umenipenda mimi, lazima tuishi hapa pamoja. Hapana kwa kidogo na mvutano pale.
Hapo mwanaume anapaswa kutumia hekima. Hekima, Rashidi, ni kitu kikubwa sana, na ndio maana siku zote nasema kwamba kuna watu wana akili tatu: kuna akili ya darasani, kuna akili ya maisha, kuna akili ya hekima na busara. Unapaswa kutumia hekima na busara kwamba kumtengenezea heshima yule mwanamke pale, kwa sababu ule ni mji ulikuwa na yule mwanamke. Unachotakiwa kufanya wewe ni nini?
Kabla ya kuoa mwanamke mwingine. Unatengeneza sehemu nyingine, unampeleka sehemu nyingine, pale inakuwa ni eneo la watoto. Kama kuna shangazi anakaa, kama kuna mjomba anakaa, anakaa na wale watoto. We ni kazi ya kupita kwenda kutembelea, alafu unasema ule mji ulikuwa ni wa mke wangu, we unaanzisha maisha mengine. Na kama ni mwanamke unaotaka kuolewa na mwanaume mwingine, ni matusi makubwa kumpeleka mwanaume mwingine kwenye nyumba ya yule mwanaume, kitanda cha yule mwanaume, godoro la yule mwanaume, shuka ya yule ya mume wako.
Asante sana Miriam na Bi Msafwari. Nadhani hii ni mada ambayo tunapaswa kuendelea nayo.
Lakini mtihani, mfano wewe wazia mtu amejenga na kupata mtoto na ndio nyumba yake na amepata msichana mwingine anataka kuoa, sasa siishi naye katika ile nyumba,
Sasa ukistaajabu hayo Rashid,
ama mpeleke chumba cha wageni na utafanyaje? Na ndio nyumba yako, utahama?
lakini ina memory ya yule mke wako.
Ndio, lakini ni yangu na lazima nisonge na maisha.
Tafuta nyumba nyingine umweke huko. Lakini kuna mmoja hapa anasema babangu wa miaka 86 anataka kuoa after mamangu amefariki last year. Ako na right kurithi chochote kwetu? Hilo ni swala ambalo utamuuliza Bi Msafwari.
Ukizungumza miaka 86 kuna msemo lazima ukumbuke, unasema kuna wazee wengine ni mzee kichwa, mwili kijana.
Kweli mtazamaji.